Naam, ni Jumatano tulivu kabisa, Jumatano tarehe 10 ya mwezi wa tatu tumekutana tena kwenye soka la kulevya, soka ambalo linatupa burudani nyingi, linatupa vinywaji vingi ambavyo tunalewa na madini ya kimichezo. Mimi ni Abu Ramadhani, siko peke yangu, niko na Isike Peter Fred, the Eli Kapiti, Eli Kapitano.
Eh.
Sports Lady Salma Muhomba leo amekuwa mchambuzi wetu wa zamu
Mujarab kabisa, mujarab. Sina baya, sina baya kabisa.
na tuna mengi ambayo tumekuandalia, mengi ambayo utayapata kutoka hapa. Miongoni mwa yale tulionayo, tutalitazama sakata la Yanga kiundani kabisa dhidi ya Juma Mwambusi kurejea Yanga na sakata la Metacha limekaje kwa upande wa Yanga na ufafanuzi ambao wameutoa Yanga. Lakini hapo hapo tutakupitisha bure tu kwenye michuano ya shirikisho Afrika Namungo, wawakilishi wetu wa Tanzania watakuwa wanajitupa leo dimbani saa 1, watakuwa na mchezo wao huko. Pia tutakupitisha huko, wachambuzi wangu watakwambia vitu vingi sana. Sio Cristiano Ronaldo wala sio Juve waliopata nafasi ya kusonga hatua inayofuata. Ni machozi, kilio ambavyo vimetawala ndani ya jiji la Turini. Vyote vinapatikana hapa na utafahamu leo mchawi mweupe anaweza kwenda kufanya maajabu yake tena, ama ni PSG anaweza kufanikiwa kusonga mbele. Yote tutayatazama hapa hapa kwenye soka la kulevya. Ndugu zangu, kwanza habari za siku nyingi.
Za siku nyingi tena.
Habari za siku nyingi njema sana.
Tunaweza kusema siku nyingi kwa sababu tuna muda tujakaa kama hivi kiringeni kupiga soga zetu kwenye soka la kulevya.
Jumamosi tulikuweko, lakini
Kama nazungumzia soka la kulevya bibie.
Ah, eh.
nakuelewa.
Tunazungumza kwenye soka la kulevya.
Kweli kweli
Soka la kulevya jana limefanyika Tanga. Ndugu yetu alikuwa anatuwakilisha Tanga.
ndio bwana bwana bwana.
Lakini tumekuwa tukifanya na watu mbalimbali huko vijiweni na tumekuwa tukipiga stori nyingi na watu huko, lakini baada ya muda mrefu tumerejea ndani kwetu.
Kabisa.
Mm.
Tuanze kwenye zile habari ambazo tuko nazo. Dr. Mshindo Msola jana aliongea na baadhi ya waandishi wa habari kutoa ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiikumba klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye maeneo mbalimbali. Kwanza ni kupata kocha ambaye atakuja kuwa kama msaidizi, atakuja kuwa wanawaita caretaker, kwa maana kocha wa muda, na kutoa ufafanuzi wa sakata la Metacha Mnata. Lakini tuanze kumsikiliza kwanza kwenye sakata la kumrudisha Juma Mwambusi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa klabu hiyo, kwa maana alikuwa na mkataba na klabu hiyo, lakini Dr. Mshindo Msola ametoa maelezo zaidi ambayo yatatufanya sisi tujue nini kinaendelea Dar es Salaam Young Africans.
Tegemea kwamba Mwambusi ataichukua timu wakati tunatafuta mwalimu mkuu. Kwa hiyo yeye bahati nzuri aliondoka vizuri, aliaga vizuri, amepata matibabu, klabu imemsaidia kwenye matibabu yake, amepata nafuu. Kwa hiyo na hana ugeni wa timu, toka ligi inaanza anayo timu mpaka Mapinduzi tulikuwa naye. Kwa hiyo ni hizi wiki tatu ambazo yuko nje ya timu. Kwa hiyo kurudi kwake kesho au kesho kutwa sio jambo jingine. Lakini swala la mwalimu tunaendelea, mwalimu mwingine sasa tunaendelea na taratibu zile za kawaida. CV zitaletwa na mtu yeyote yule, na tuna imani kwamba CV zote zitakwenda kule kamati ya ufundi ambao kuna wachezaji, kuna walimu, na wataweka jambo kila kitu pale wazi. Kama ule wasifu wa kila kocha utawekwa ubaoni, watapitia moja baada ya mwingine na kuweza kujua kwamba ni yupi ambaye anafaa kwenye klabu yetu kwa sasa.
Naam, huyo ni Dr. Mshindo Msola. Nadhani tumemsikia.
Ndio.
Dr. Mshindo Msola anasema Juma Mwambusi ni mfanyakazi wao, kwa maana alikuwa na mkataba nao, akatoka akaenda kujiuguza, lakini sasa amerejea na amekuwa kocha wa muda wa kikosi hicho.
Mm.
Isike, kuna wakati ulikuwa unaonesha una mashaka nayo baada ya kusikia hii taarifa. Mashaka yako yalikuwa wapi?
Sio mashaka tu moja kwa moja, nilikuwa pia naangalia mazingira ambayo ya Mwambusi kutoka wakati anatoka Yanga.
Mm.
Ilikuwa taarifa rasmi kabisa kwa klabu na yeye mwenyewe alizungumza kwamba kulikuwa na masuala kidogo ya afya yake ilitetereka, kwa hiyo alihitaji kwenda kubaki na familia na kujiuguza. Lakini hatukuwa tunaona kama kuna mlango yeye kurudi haraka haraka. Lakini ghafla bin vup jana tena tunaona mwenyekiti wa klabu kubwa na klabu yenye umri mkubwa zaidi katika nchi hii, namzungumza Mshindo Msola, mbele ya sisi waandishi wa habari anasema kwamba kocha ambaye atakaimu au kocha ambaye atakuwa anashika nafasi kwa muda ni Mshindo, ni Juma
Swala.
Juma Mwambusi.
Mwambusi. Kwa hiyo ni ishara kwamba Juma Mwambusi kama kweli anavyozungumza kiongozi hakuondoka vibaya, Lakini pia inaonekana kweli matibabu yake yanasemekana yalisimamiwa na klabu ya Yanga kwa kiwango kikubwa, hivyo Mwambusi amerudi. Aliondoka kocha msaidizi, anarudi kocha mkuu, anakaimu. Swali ni hili, mkataba wake wa mara ya kwanza na Yanga ulikuwa unasema yeye ni kocha mkuu msaidizi ama alikuwa ni kocha msaidizi? Jibu ni kocha msaidizi.
Ndio.
Leo tunaambiwa anarudi akiwa anakaimu nafasi ya kocha mkuu.
Kocha mkuu.
Swali ni hili, wanasema alibaki, walikuwa na mkataba naye wakati anaugua anampa ruksa, mkataba huo ulikuwa una rangi gani?
Wakati ya kipindi anaondoka alikuwa na mkataba.
Rangi ilikuwa ni kocha msaidizi, ukweli ulio wazi, kazi alikuwa kocha mkuu. Leo hii mkataba ule ule au kuna vipengele wamevirekebisha ili kumpa hadhi Juma Mwambusi.
Labda wameuboost kidogo. Labda wameuboost.
Wameuboost kwamba kwa sura ya pili arudi kama kocha mkuu.
Kwa mujibu wa maelezo ya Dr.
Ya mwenyekiti.
Mshindo.
Mshindo Msola, mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam
Naam.
Sawa.
Young Africans, anasema kutokana na Mwambusi alikuwa ana mkataba na Yanga.
Sawa.
Sawa.
Sio kwamba tumemuongeza mkataba wala tumeboresha mkataba wa kuwa kocha msaidizi, wa kuwa kocha wa muda.
Aha.
Alikuwa na mkataba
Na Yanga.
Na klabu ya Young Africans amemrudisha.
na klabu ya Yanga, hivyo tumeona kumrudisha ili awe mwalimu mkuu kwa sababu
Aha, ina maana sasa masuala yake ya kiafya yako sawa sawa, yamepona.
ya
Ndio kilichopo hapo.
Maana yake yeye akija kocha mkuu atabaki kuwa kocha msaidizi kwa picha ile ile ya mkataba wake wa mara ya kwanza, si ndivyo? Maana hivyo anaambia, hata mimi najiuliza pia, kwa sababu walivyosema kocha mkuu kaimu, of course hata kocha msaidizi anaweza kukaimu kwa nafasi ya kocha mkuu, inawezekana bila shida yoyote.
Sasa hayo unasema wewe.
Vilabu vingi akiondoka kocha mkuu, uwaga kocha msaidizi au kocha kikosi B analetwa kushika ile nafasi.
Msaidizi ndo anakaimu.
Yametokea mara nyingi hayo, lakini hili kwangu mimi nafikiri kuna kitu ambacho Yanga pia hapa wamepatia, kwamba wamerudisha mtu ambaye tayari unajua Juma Mwambusi msimu ndio mtu aliyeingia na pre-season na club ya Young Africans kabla Zlatko hajafika, kabla Zlatko hajaondoka na kuingia Cedric Kaze. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye angalau fitness ya wachezaji wa Yanga alianza nayo, unaelewa. Lakini alivyotoka Kaze ametoka, wamemrudisha. Kwa hiyo Yanga hakutaka kuleta mtu mpya kabisa, hata kama ni mzawa wa Yanga, hata kama ni mdewa wa Yanga, lakini asije mtu ambaye ni mpya kabisa kwa Yanga. Mfano wangempa labda timu, mnatolea mfano Nsajigwa ambaye yeye kwenye timu labda msimu mzima kuwa nayo, umeelewa. Wanaona kama kuna sema wangeanza upya, lakini kumrudisha Juma Mwambusi wanaamini tunarudisha mtu ambaye anajua, anamjua Carlinhos, anamjua Sapongo, ameishi nao.
Maana kwa ufupi ni maamuzi sahihi waliyofanya kumrudisha Mwambusi.
Maamuzi sahihi kumrudisha Mwambusi kwa ukaimu, mimi nilifikiri wanampa na timu kabisa mpaka amalize msimu. Kwa ukaimu mimi nilikuwa naamini alikuwa anaweza kumaliza na timu na hii bila shida yoyote.
Ina maana
Umeambiwa yule ni kocha wa muda. Kwa hiyo huo muda hatujui. Inaweza kafika mpaka mwisho wa msimu.
muda tumeambiwa ni
Ehe, na
Hilo lolote linawezekana kwa sababu ushaambiwa muda.
kocha wa muda. Kwa hiyo kama ni kocha wa muda, anaweza akaenda mpaka mwisho wa msimu, anaweza akaenda mwisho kwa sababu Tanzania ndio sehemu pekee ambayo makaimu wanaweza wakakaa mpaka mwaka alafu wasiulizwe.
Zaidi.
Kwa sababu kuna kwenye hiyo hiyo klabu
Unamuulizaje wakati yeye anakaimu?
Ne.
kuna nafasi imekaimiwa na watu wanne.
Unamaanisha katibu mkuu au?
Umesema wewe. Hayo ni maneno ya Isike Peter Fred the Eli Kapitano, anakuambia naye bado ana mashaka, hajajua ni mkataba gani ambao Juma Mwambusi ameingia na Dar es Salaam Young Africans, kwamba ni wakuwa kocha mpya, kwa maana kwa hiyo wakuwa kocha mpya wa muda, ama ni ule ule ambao ulikuwa unatumika wa awali. Sasa wamemwambia kwa mkataba huu, kwa vigezo hivi hivi, sisi tunakupa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Hayo na mengineyo sisi tunakuahidi tutakufanyia uchunguzi na kukuletea hapa. Salma, Yanga wamepitia kwenye mavuguvugu mengi na kipindi hiki cha karibuni tokea wamepoteza mchezo na Coast, hali imekuwa haiko sawa, wanakwenda wanatoa sare dhidi ya Polisi Tanzania.
Ndio. Polisi, ndio.
Timu benchi la ufundi kwa 99%, kwa sababu kwenye benchi la ufundi tukisema waliokuwepo kazini wakati huo wote walitimuliwa. Mtu ambaye
Wakati huo benchi la ufundi limevunjwa ne.
wote walitimuliwa, akawa amebaki mtu ambaye hakuwepo kazini, naye ni mmoja ya watu wa benchi la ufundi lakini hakuwepo kazini, ndio amerudishwa. Ni wakati sahihi kwa Mwambusi mwenyewe, sio kwa Yanga, kwa Mwambusi mwenyewe, kwa sababu aliondoka Yanga, moja ya sababu zilizosemekana ni ugonjwa, na ugonjwa wake unampelekea anashindwa kutoa sauti, hata kuwaelekeza mtu mita moja hawezi.
Wachezaji.
Kwa tunadhani ameshapata matibabu ya kutosha kwa muda huu ambao alikuwa nje mpaka kurudi ndani ya Yanga.
Abu, unavyomzungumzia Juma Mwambusi baada ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani, taarifa ilitoka kwamba ana matatizo ya kiafya, anaenda break. Akaja Kaze, kaishi na timu kwa hiyo miezi ambayo tumeona, na kipindi hiko tunatumaini ama matumaini ya wengi Juma Mwambusi alikuwa anafanyaje? Anapata matibabu. Kuhusu kupona ama kuto kupona, anaweza akawa amepona 100% au anaweza akawa amepata nafuu tofauti na kipindi ambacho alikuwa anahitaji mapumziko ya kiafya ili aendelee kujitibu.
Kwa hiyo kama hajapata utimamu wa 100% wa 100%, hauoni kwamba kunaweza kukawa kuna changamoto hapo kwamba anaweza akarudi akafufua tena matatizo yake aliyokuwa nayo, bado tena asiifikishe Yanga sehemu yoyote? Na Yanga sasa hivi wanawania ubingwa na wako kwenye mbio za ubingwa, bado wenyewe wanasema hawajapoteza mbio za ubingwa, wakafika katikati tena wakahitaji kupata kocha mwingine.
Mimi nachokiona kwa Yanga sasa hivi unaambiwa Simba akikosa nyama. Nazungumzia Simba mnyama.
Simba mwenyewe. Kumbe sio tena.
Maana wana Simba mnyama
Nazungumzia Simba mnyama jamani, naona macho yametoka hivi.
akikosa nyama.
Simba mnyama akikosa nyama hata nyasi anakula. Ndicho kilichowakuta Yanga. Skazi hawakupata yule kocha ambaye wanamuhitaji wao kwa wakati huu. Kwa hiyo wakaangalia plan B. Siku zote mtu unapoambiwa ukitaka kufanya jambo kuwa na plan B. Plan yao ilikuwa kuvunja benchi la ufundi, wamevunja benchi la ufundi, lakini plan B nini? Tushavunja benchi la ufundi. Wachezaji wanaingia kambini, wachezaji wanaenda, tunatakiwa wachezaji hao wapate mazoezi. Tunajua kuna majukumu ya kitaifa yanaendelea, kuna baadhi ya wachezaji wameitwa kule, hawa wengine tunawafikiriaje? Juma Mwambusi kaja kama Yanga kwa plan B. Tumemsikia Dr. Mshindo anakuambia tunamtumia Juma Mwambusi kwa muda, huku tukiwa tunaendelea kumtafuta kocha mkuu ambaye atakuja kuchukua kikosi cha Yanga na kuendeleza zile mbio zao za ubingwa. Kuhusu kupona ama kutopona, mpaka tunamuona Juma Mwambusi ameridhia, amekubali tena kurudi kikosini, tunahisi yuko fiti na atafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo tunamtakia kheri.
Kurejea kwa Mwambusi awe amepona ama hajapona, hayo ni ya Salma anasema anamtakia kila la heri, lakini mimi hizi nakupa naweza kusema chini ya kapeti kabisa, japo hazina uthibitisho wa 100%. Inasemekana Juma Mwambusi aliondoka sio kwa sababu ya hiyo, ilikuwa inatafutwa sababu ya kuja public ndio akapatikana maradhi, ila kulikuwa kuna sintofahamu kati ya yeye na Kaze.
Sio kwa sababu maradhi.
Hayo hizo ni chini ya kapeti, hazina uthibitisho wa 100% na waja wananiambia huko mtaani. Lakini tukirudi tukiwa bado tumesalia hapo hapo kwa Juma Mwambusi na Dar es Salaam Young Africans.
Sawa.
Isike Kaze alikuwa anaihudumia klabu ya Yanga.
Naam. Ndio.
Amekuwa na michezo kadhaa hapo nyuma, lakini michezo mitano naweza kusema ndiyo iliyomuondoa, kwa sababu Mshindo Msola anasema haikuwa mechi na Polisi Tanzania tu ndio wakamfurusha.
Ndio.
Walianza kufuatilia trending yake ya michezo kadhaa huko nyuma iliyopita. Michezo mitano ya mwisho ya Kaze hakufanya vizuri. Unadhani wanayanga wamefanya maamuzi sahihi kumuondoa Kaze? Pia ni maamuzi ya usahihi kumweka Mwambusi na badala yake kutafuta kocha ambaye anaweza akawapeleka mpaka mwisho wa msimu na kuanza nayo timu uko mbeleni.
Kama uongozi wa Yanga, unajua swala la kufukuzwa kazi tumekuwa tunasikia maneno mengi sana. Lakini dunia nzima mwalimu huwa anapewa malengo na viongozi wake ama mabosi wake wanaompa timu.
Waajiri.
Na kama haufikii malengo, maana njia ni rahisi tu, mnaachana. Kwa hiyo mimi sidhani kama Kaze ni kocha wa kwanza kushindwa kufikia malengo na akaondolewa.
Ndio.
Lakini wapo ambao pia hawafikii malengo na wanapewa muda. Ole Gunnar Solskjaer yupo mpaka leo Manchester United.
Sawa.
Wanademadema, lakini yupo Mikel Arteta mpaka leo yupo. Wanademadema na wako nayo, maana wana malengo nayo muda mrefu.
Mrefu.
Kwa msimu huu Yanga walianza kuimba ubingwa kabla hata ligi haijaanza, kwamba tunataka tuwe sehemu ya wanaopigania ubingwa kwa 100%. Tuukose ubingwa kwa sababu za kiuwanjani zaidi, tumeshindwa. Kaze kapewa timu kaondolewa Zlatko. Maana kwamba wanavyojua kwamba michezo hii mitano ya mwisho kama Simba ataperform, kwa nini tulimuondoa Zlatko tukakuleta wewe? Na naamini Kaze ni kocha ambaye kapewa material yote alikuwa anahitaji. Wachezaji karibu asilimia kadha ni wa kwake Saido.
Si ndio? Sapong. Inasemekana hata Fiston pia ni ushauri wake kwamba anahitaji kuwa na mtu aina. Kwa uongozi ulimpa kila material aliyokuwa anahitaji.
Na inasemekana baadhi ya sajili ambazo kabla msimu hujaanza yeye ndo alizipendekeza kwa sababu alikuwa aje kabla msimu hujaanza.
Kwa hiyo lakini masuala ya kifamilia yakambakisha.
Ndio, masuala ya kifamilia.
Kocha wa makipa niko yeye kampendekeza yeye. Kwa hiyo maana yake alipewa vifaa vyote. Kwa hiyo ukikosa kufanya lazima upishe naye. Yanga mechi 7 za mwisho kweli 6 zimekuwa mechi mbaya sana. Wametoka sare michezo mitatu mfululizo.
Ndio.
Tanzania Prisons, Mbeya City, Kagera Sugar. Na Kagera Sugar ni sare ambayo inaumiza sana.
Ya 3-3.
3-3 na ni mjini Dar es Salaam. Anashinda na Mtibwa kwa kagoli kamoja tu. Anakwenda Tanga anafungwa 2-1.
Sawa.
Anakwenda Arusha anatoka 1-1. Goli la kombolewa dakika 89 90. Kwa namna yoyote uvumilivu kwa viongozi ulikuwa huwezi tena kuvumilia.
Dakika za mwisho kabisa.
Kwa hiyo Yanga wamefanya maamuzi yao sahihi kwa utaratibu wa uongozi. Kama sahihi au sio sahihi, Mwambusi atatupa picha. Mwambusi ameniambia aliondolewa kwa shutuma, si ndio mzee mwenzangu? Mimi naamini
Hizo za chini ya kapeti nakwambia haziko
Hizo za chini ya kapeti hazina
za chini chini.
rasmi.
Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba
uthibitisho 100%.
Waishi na afya tu.
Yanga amefanya maamuzi sahihi ya kumuondoa Cedric Kaze, lakini pia amempa Mwambusi, bado naona ni maamuzi sahihi kwangu mimi. Naamini Mwambusi ni mzao ambaye anaweza kumaliza timu.
Shikia hapo hapo. Mwambusi ni mzawa, anaweza kushikilia timu kwa wakati huu uliobakia, lakini tukiwa tunasalia hapo hapo Dar es Salaam Young Africans bado wameendelea kuwa na matukio kadha wa kadha. Bana, baada ya sare ya 1-1, baada ya sare ya 1-1, sisi tunasema
Hii wiki anaenda na Yanga hii. Ya Arusha.
Ya Arusha hiyo.
hii ni wiki ya Yanga.
Sawa.
Wiki
Baada ya sare ya 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, yakaibuka masuala mengi.
Polisi.
ndio.
Likaibuka swala hilo la kocha kufurushwa, benchi la ufundi lote, na kilichoniacha hoi zaidi mpaka afisa usalama naye likamkuta jambo, ameshindwa kulinda usalama wa
Ndio. Wa klabu. Sijui anachangia nini maskini Mungu.
Umeshaambiwa afisa usalama.
wachezaji. Lakini yote kwa yote akaibuka golikipa nambari wahed, nambari 1.
Ambaye ndo mchezo wa mwisho yeye ndio golini, unajua.
Yeye alikuwa golini, Metacha Mnata akazua taharuki, akaposti posti ambayo ilikuwa inaonesha anaashiria kuwaaga wanayanga.
Mpira nchi.
Ndio.
Ndio.
Posti ambayo wanayanga wengi wakapata taharuki, viongozi wakapata taharuki, lakini baada ya kulifuatilia ili swala kiundani zaidi ikaonekana pressure ya Metacha mpaka kuandika kile alichokiandika ni kutokana na vitu ambavyo vinatokea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama ni vitu vinatokea ndani ya Yanga, Metacha akaona kiongozi ananifanyia hivi, kwa nini mimi nisiage niwaachie timu yao? Na jana hiyo hiyo Dr. Mshindo Msolla alizungumza na waandishi wa habari, akazungumzia swala la Metacha Mnata na akalitolea ufafanuzi.
Ndio.
Tumsikilize Dr. Mshindo Msolla akizungumzia swala la Metacha, alafu nitarudi kwa dakika moja moja, wachambuzi wangu watalizungumza swala hilo.
Jana mimi nimepata, kwanza sikuwa na taarifa. Baadaye ndio mtu akanitumia ile clip ya Metacha. Sasa alinitumia tu clip ambayo haikuwa na maelezo ya chini. Baadaye mtu akanitumia maelezo ya chini kwamba mimi ndio nimempigia simu. Sasa mimi nimebaki nashangaa kwa sababu sina kawaida ya kuwapigia simu wachezaji. Na mimi niseme sijawahi hata siku moja kunyanyua simu na kumpigia na Metacha. Sasa jana, kwa kawaida mimi kama mtu ana meneja wake, inapotokea jambo lolote lile, siku zote mimi naongea na meneja, sio na mchezaji. Na huyu kijana meneja wake ni Jemedari Said. Jemedari nimekuwa naongea naye mara nyingi kuhusu mara nyingi tunapoongea tunaongelea maendeleo ya mchezaji, tumsaidie vipi performance yake ipande. Hatujawahi kuzungumza jambo jingine. Kwa hiyo jana nimtafuta meneja wake sikumpata, lakini leo tumeongea kwa kirefu, akasema ni kweli namba iliyompigia ni namba ya kwangu. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wamefanya umehack namba ya kwangu akapiga, lakini mimi sijawahi kumpigia hata siku moja. Hata ukienda TCT, nini kunaitwa TCRA wakacheki namba kutoka kwangu sijapiga, lakini imetokea vile. Sasa hizi ni vita, hujui aliyekusudia kufanya lile kwa malengo yetu, lakini sijawahi hata namba yake kwanza nafikiri sijui, sijawahi na sijawahi kuongea na wachezaji kwenye simu siku zote. Siku zote mimi naenda kambini na naongea na kundi zima, na baada ya pale mara nyingi sasa tabia kuongea na mchezaji mmoja mmoja, naongea pale mbele ya walimu na mbele ya technical bench lote kuhusiana tu masuala yale ya timu ya jumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatia wasiwasi kwamba mpaka mtu anachukua anapiga simu kwa mchezaji kwa namba yako. Na leo nimeongea na meneja, nimeambia basi baadaye aongee naye ili na mimi niongee naye kwamba sikuhusika na sijawahi na sina kawaida ile.
Bana, mmemsikia Dr. Mshindo Msolla
Kabisa kabisa.
Tumemsikia dokta.
anasema simu yake ilikuwa hacked, ila hajawahi kumpigia simu Metacha Mnata wala mchezaji mwingine yoyote. Wachezaji wenye mawakala huwa
Huwa anazungumza na mawakala.
Wanazungumza na mawakala wake.
anazungumza na mawakala wake.
Ndio.
Salma, Hii kwa kiongozi mkubwa kama huyo anapata kashfa ya hivi kwenye klabu kubwa kama ya Yanga, weledi wake uko wapi?
Kwanza kashfa kama ambayo imemkuta mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msola kwa kawaida sio nzuri, kwa sababu sasa hivi kitu kinachotamkwa wiki hii yote tokea benchi la ufundi limevunjwa mpaka hivi sasa, nadhani mpaka kuendelea ni Yanga Yanga Yanga. Hii ina taswira gani kwa klabu kama Yanga? Inamshtua hata mwekezaji ambaye alikuwa na mipango mizuri na klabu, alikuwa na mipango mizuri na mpira wetu hapa nchini, kupush kutoka sehemu ambapo walipo kwenda sehemu nyingine tofauti. Dr. Mshindo anasema simu yake ilikuwa imehakiwa. Mtu ana hack simu yako anampigia mchezaji. Kwa nini asihack simu yako akatafuta details ambazo za ndani anazitaka za klabu? Ana hack simu yako anampigia mchezaji. Vitu ambavyo kwa upande wangu siviamini sana, sikubaliani navyo. Yaani bora uhack simu, na hack simu ya kiongozi ya Dr. Mshindo, mwenyekiti wa klabu, mtu ambaye ana cheo kikubwa katika klabu, afu unampigia mchezaji na
Rais huyo,
Na mchezaji mwenyewe ni Metacha tu na wasio wachezaji wengine.
anaenda mbali, anaenda mbali zaidi, anasema hana namba yake. Anasema, anakwambia yeye hana mwenyekiti,
Huyu ni mwenyekiti wa klabu,
baba wa familia.
anakwambia hana, subiri, anakwambia hana namba ya METACHA.
baba wa familia.
Mwenyekiti huna namba ya METACHA. Hiyo sio sababu ya kutuambia huna namba ya METACHA. Wewe simu moja tu ukipiga, bwana fulani nigie namba ya METACHA, unaweza ukapiga afu ukafuta.
Kwanza Salma, kipindi unamalizia hapo hapo, ni sahihi mwenyekiti wa klabu kutokuwa na namba ya mchezaji wake?
Ni sahihi, ameshakwambia huwa anazungumza na mawakala, huyu ana wakala wake METACHA.
Kwa hazungumzi na METACHA mwenyewe.
Azungumze na METACHA, na kama akiwa anataka kuzungumza mambo ya wachezaji kiujumla, huwa anawaita wote anazungumza nao. Kwa yule ambaye mwenye wakala huwa wakala anafanya kama daraja.
Mpira wetu una mazonge mazonge mengi sana. Siku moja Isike alishawahi kusema tuna viongozi wenye vyeti vya kuongoza mpira, lakini hatuna viongozi sahihi wa kuongoza mpira. Hauwezi ukaniambia mwenyekiti wa klabu kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africans hauna namba ya mchezaji wako, mtu ambaye muda wowote unatakiwa upate mawasiliano naye, dakika yoyote unatakiwa uwe unaongea naye. Dr. Mshindo ana uwezo wa kuongea dakika yoyote anayotaka yeye,
Na mchezaji
Ndio.
yani na kuongea na mchezaji, iwe kwa simu iwe ana kwa ana, lakini
yoyote.
Ana kwa ana.
anatuambia hapa ni anaongea na wakala. Ni sawasawa na Florentino Perez akihitaji kuongea na mtu kama James Rodriguez kipindi yupo pale, Cristiano Ronaldo
Wakala.
Sergio Ramos, akaongea na Mendes.
akaongea na Mendes na ama Stan Kroenke akihitaji kuongea na Aubameyang amfate wakala wa Aubameyang yule Samba de Silvio, akaanze kuongea naye Silvio baada ya kuanza kuongea na mchezaji mwenyewe. Haya ni mazonge tulionayo kwenye mpira wetu, na hayo ndio yaliyotokea kwa wiki hii kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Isike kwa sekunde 30, Yanga wafanye nini ili wavuke hapa walipo kuendelea mbele kama kauli yao, daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Daima mbele, daima mbele, nyuma
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
mwiko. Kuna mambo matatu kama sikosea manne yanatengeneza taasisi yoyote kwa ukubwa. Ni uongozi imara, au sio? Kama ni klabu, manake viongozi kuna Mshindo Msola mpaka wa mwisho chini wanatakiwa wawe na wimbo mmoja.
Imara.
Lakini kitu cha pili, lazima uwe na benchi la ufundi hodari bora zuri ambalo linaweza likawa hawa ndo wataalamu wako wa kutengenezea matokeo uwanjani. Lakini tatu, unatakiwa uwe na wachezaji imara. Lakini nne, unatakiwa na mashabiki imara pia.
Imara.
Hii ndo taasisi tunasema inakuwa imara. Kwa hiyo Yanga hawana wimbo mwingine wa kuimba zaidi ya kwamba ni lazima wajiangalie kwenye uongozi wako sawa sawa. Kama wako sawa sawa, hakuna mazonge tunawasikia si GSM na Msola si na nini tuwasikie. Wakienda kwenye uongozi wa timu yao, kocha na wachezaji wako sawa sawa. Kama wako sawa sawa, mambo yao yote ni madogo. Kwa kwangu mimi sidhani kama Yanga wana jambo baya, lakini pia zuri ni kwamba Yanga wasijitoe kwenye mstari wa mapambano, bado wapo vitani. Maneno mengi haya yanawaondoa kwenye njia ya kupigania ubingwa wao mwaka huu ambao wamepania sana. Na bado naamini ndio timu inaongoza ligi na pointi 50.
50 ndio.
Anawafuatia na pointi 45, tofauti ya pointi 5.
45.
Okay, ana michezo mitatu, anawafuatia ni Simba. Kwa nini nyinyi mnaanza kujichanganya wakati na yeye anacheza viporo ambavyo leo anaanza kucheza kiporo na Prisons?
Ndio.
Nani haijui Prisons? Simba na kiporo na Namungo, nani hamjui Namungo?
Tuishie hapo hapo, huko nakuja kwenye swala linalofuata.
Sasa huyo anaenda mbali.
Huo ni ushauri wa Isike Peter Fred the Eli Capitano.
Amewapa ushauri huo, nadhani Dar es Salaam Young Africans kama mnaweza kuuchukua, unaweza kuwasaidia uongozi imara, mashabiki imara, timu imara, kwa maana benchi la
Naam. Naam.
Na wachezaji
Naam.
ufundi na wachezaji imara, mnaweza mkatengeneza taasisi iliyo imara zaidi.
imara.
Na mimi la kwangu linaniambia Yanga wakimbizane na wao wenyewe, wasikimbizane na mtu mwingine. Hiki kinachoendelea Yanga ni wanakimbizana na kivuli cha Simba na kinawatesa.
Na kinawatesa. Na kitawatesa kama hivi walivyo, watateseka sana.
Kwa hiyo waachane na kivuli cha Simba, wao warudi kwenye mstari wao wenyewe.
Wakimbizane wenyewe kwa wenyewe.
Tukiwa tunasalia kwenye hapa hapa, bado tuko nyumbani, tunazungumza habari za nyumbani. Leo VPL inarejea kwa mchezo mmoja ambao ni mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison.
Ndio. Prison.
Salma, kwanza tunaenda kutazama mchezo wa namna gani? Kwa sababu kwenye michezo minne Simba ameshinda mchezo mmoja, Tanzania Prison ameshinda mchezo mmoja, sare mbili. Lakini kwenye michezo mitatu mfululizo Simba akiwa na ubora wa 100% hajapata goli hata moja. Tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani?
Mechi ya leo ngumu, mechi ya leo ngumu kwa sababu kama walivyosema Simba huwa hawafui dafu mbele ya Prison na hilo linajulikana, liko wazi. Mechi ya mwisho alifungwa 1-0 kama sikosei, walifungwa 1-0. Na mechi ya leo ni muhimu kwa timu zote mbili. Tukianza kuzungumzia Simba, Simba ambaye ana viporo, naye ana plani za ubingwa msimu huu 2020 2021 ana point 45. Kama atafanikiwa kupata pointi 3 leo kwa Mkapa, atamsogelea mnaniliu mpinzani wake, mtani wake, atakuwa na point
Mpinzani wake
48
48,
48,
bado pointi 2.
ina maana zinasalia pointi 2.
tofauti ya pointi 2. Kwa hiyo huu ni mchezo muhimu kwa upande wao kama nilivyoelezea hapo, lakini pia kwa upande wa Prison, pia Prison wapo nafasi ya 10 wakiwa na alama takriban 27 ambao juu ni Namungo. Kwa hiyo katika papatu papatu, nani akae katika nafasi nzuri, usishuke chini zaidi na uendelee kupanda juu. Kwa hiyo Prison kwa upande wao pia huu mchezo ni muhimu ili waweze kuwa katika nafasi nzuri, katika nafasi ambayo hauna pressure, hauna mambo ya kushuka daraja, haufikiri playoff, wewe unasubiria msimu ujao, unajipangaje na usajili na mambo mengine ya ligi.
Salma ameuzungumza mchezo kiufundi zaidi. Tuangalie Tanzania Prison. Tanzania Prison kwenye mechi hizi zote ninazokutajia hajacheza na Simba uwanja wa Mkapa. Ni michezo kwa maana mchezo mmoja ulikuwa Uhuru, michezo mingine iliyosalia miwili,
Ndio.
Mmoja kwa Mbeya, mmoja kwa Sumbawanga.
mmoja Mbeya, mmoja ulikuwa Sumbawanga. Unaona, kwa hiyo tunazungumza ni Simba ambayo haijapata matokeo sio kwa Mkapa, ni kwenye viwanja vingi.
Uhuru na viwanja vingine.
Simba amekuwa akiwa bora zaidi kwenye kiwanja cha Mkapa. Hatuioni hiyo changamoto kwa Tanzania Prisons wanaokuja kuwavaa Simba wakiwa wana hali ya ushindi, kwa sababu kwenye michezo mitano wameshinda michezo minne, wametoa sare moja, kwa maana wameshinda mchezo dhidi ya AS Vita, wameshinda mchezo dhidi ya Biashara, wameshinda mchezo dhidi ya JKT Tanzania, wameshinda mchezo na Al Ahly, wametoa sare
Prisons.
Na Almalak.
dhidi ya El Merreikh. Kwa hiyo wana hali ya ushindi na wako kwenye moto. Hatuoni kwamba uwanja wa Mkapa unaweza ukawa machinjio leo kwa Tanzania Prison.
Lakini pia Tanzania Prisons anaweza pia kugeuza uwanja wa Mkapa ukawa pia mochwari ya Simba pia. Kwa sababu tukumbuke yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Tukumbuke kama tuna kumbukumbu sahihi, Zlatko akiwa na Yanga alikuja Tanzania Prisons hapa.
Ndio. Sawa.
Matokeo tunajua alikuwaje katika michezo yake mitano ambayo alishinda minne, alitoka sare na Tanzania Prisons hapa.
Yeah.
Prisons wakipambana kupata sare ambayo Yanga walikuwa kwenye ubora wao sana.
Sare ya 1-1.
Ndio.
Tukumbuke safari ya kazi kuondoka Yanga ilianza na sare ya Tanzania Prisons, unajua.
Yes.
Kina hao Reo Mamu alifukuzwa Simba, fukuzana baada ya kufungwa na Tanzania Prisons. Kwa hiyo Prisons hapa mjini hajawahi kuwa mlegevu hata mara moja.
Hajawahi kuwa mnyonge.
Hajawahi kuwa mnyonge. Kwa hiyo mimi ninachoamini leo itakuwa ni mechi halisi, sio mechi kiporo, ni mechi halisi. Kwa sababu Tanzania Prisons wako nafasi ya 10 pointi 27, Simba yuko nafasi ya pili, anataka kwenda kwenye nafasi ya kwanza ambayo yeye anajinasibu ndio sehemu yake.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwatazama kwa nataka nione tena leo Benjamin Benja, Uncle Benja Asukile, Lee Miquissone. Umeelewa? Kwa sababu
Bana, hiyo ndio bato anayoipenda sana Isike Peter Freddy ya Benjamin
tuwepo pale saa 10 na saa 1.
Saa moja
Asukile dhidi ya Ruiz Jose Miquissone Konde Boy.
Miquissone.
Mechi ya kwanza ilikuwa noma sana.
Mechi ya kwanza wanaambiwa kibaba kilienda kuomba selfie. Kwamba Miquissone alienda kuomba selfie kwa sababu kila kikaa hivi anaona Baba hiki hapa.
Sure,
Bana, tukiwa muda umekuwa sio rafiki, tukiwa tunaondoka kitaifa tunaelekea sasa barani Afrika.
Naam. Naam.
Sawa.
Barani Afrika tunawataja Namungo kama wawakilishi kwenye kombe la shirikisho. Namungo dhidi ya Raja Casablanca kwa sekunde 30 30, tukianza na Isike Peter Fred, the Eli Kapiti. Tunaenda kutazama mchezo wa namna gani? Mchezo wa kwanza kabisa wa Namungo wa hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho.
Hatua ya makundi.
Moja kwa moja ni mchezo mgumu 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 sana kwa Namungo. Namungo anakwenda kupata joto la hatua ya mtoano inavyokuwa kwenye makundi inavyokuwa. Raja Casablanca kutoka Morocco. Morocco ni nchi kubwa, kuna nchi ambazo zina ubora kwenye ligi ya Afrika. Morocco namba 1, Misri namba ya 2. Kwa hiyo unaweza kujua Raja Casablanca au Wydad ni timu za namna gani.
Ndio.
Pili, naamini Namungo kwa sababu wameshapata joto la Premier Agosto, naamini na wao watakuwa wamejiandaa kiakili. Lakini pia mpaka sasa hatujasikia ile tifutifu la mambo corona, kufungiana karantini, manake kisaikolojia wachezaji wa Namungo wako vizuri, lakini bila shaka ni majaribio makubwa sana wanapata.
Corona, yes.
Hemed Morocco ana kazi ya kufanya leo saa 1.
Hemed Morocco ana kazi ya kufanya saa moja, lakini tumsikilize mwenyewe Hemed Morocco akijaribu kuelezea mazingira ya kikosi kilivyo na kinachoendelea huko nchini Morocco.
Morocco.
Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri na tumeondoka camp pale, tumekuja kwenye pichi ambayo tutacheza mechi na mazoezi yetu ya mwisho, na naamini atatuweka sawa. Tuko vizuri kiasi ambacho kwamba tunapenda kuambia wale fans wetu kule Watanzania wote kwa jumla kwamba wametupa zamana na tutahakikisha kama kadri ambavyo inawezekana kutafuta kile ambacho wao wanakipenda. Kwa hivyo waendelee kutusapoti, tuko vizuri na tutapambana kadri ya uwezo wetu.
Naam, hayo ni maneno ya Hemed Morocco ambaye amejaribu kuzungumzia mchezo kwa ujumla na ameelezea wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa sekunde chache, Namungo nini afanye kwenye mchezo dhidi ya Raja?
Cha kwanza cha kufanya kwa upande wa Namungo kuwa na nidhamu. Unajua siku zote nidhamu huwa inasaidia. Ukiwa unamheshimu mpinzani wako, unazungumzia Raja Casablanca, timu ambayo katika ligi upande wao wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 19. Kwa hiyo mtu ambaye si mbaya na nchi pia inayotokea pia iko vizuri katika masuala mazima ya kimpira. Kwa hiyo kumuheshimu na sio kumuogopa. Ukiogopa unayepambana naye siku zote utakuwa mdhaifu, utakuwa mnyonge. Kwa hiyo Namungo mbele ya kocha Hemed Morocco asiogope, kikubwa wawe na utulivu, wapambane na sisi wa Tanzania tuko nyuma yao, tunaombea warudi na alama tatu basi, kama hamna hata moja.
Kama Watanzania, kama nchi, kama BonaTV tunasema tuko nyuma ya Namungo kwa sababu sisi binafsi, nikiwemo mimi binafsi nasema mimi sina ninachowadai Namungo.
Sawa, binafsi.
Sure.
Watachonipa sasa hivi ni bonus, wafungwe washinde, kwangu mimi ni bonus, lakini nawatakia kila laheri kama wawakilishi wa nchi. Tukiwa tunatoka barani Afrika sasa tunaelekea kimataifa.
Sawa.
Usiku wa Ulaya wamwaga machozi Cristiano Ronaldo, msimu wa pili kama sio watatu mfululizo, hajui hatua ya robo fainali inafananaje.
Mfululizo pia. Ina rangi gani? Ina rangi gani? Ina harufu gani? Bwana, jana katika usiku wa Ulaya tumeshuhudia FC Porto akiwa ugenini Turini pale wakikabiliana na Juventus kibibi kizee hichi na kuambulia matokeo 3-2, matokeo ambayo kiujumla yanatengenezea aggregate ya 4-4 ambao wanafuzu hatua ya robo finali. Jana ilikuwa ni mechi tafu ambayo ilipigwa dakika 120. Unaweza kujua ilikuwaje. Dakika 90 2-1, game inakuwa 3-3, wanakwenda kwenye hatua za dakika 15 za nyongeza. Anaondoa nani aliondoa alifunga goli la Porto Sergio Oliveira ambaye alikuwa ni man of the match jana, anaiondoa mechi mbili mfululizo.
Sergio Oliveira na ni mechi ya pili mfululizo anakuwa man of the match.
Kwa hiyo anafunga goli na anaiondoa Juve. Naona Cristiano Ronaldo hakuwa na usiku mzuri, najua jana hata hakulala vizuri, manake ni hatua ya kushangaza sana mchezaji mwenye kariba yake anatoka kwenye hatua hii, na nakwambia mtazamaji wetu, Ronaldo akatoka na goli 4 tu. Msimu uliopita alitoka akiwa na goli 3, safari katoka na goli 4,
Huu goli 4.
Goli 4.
na mwenzie msimu uliopita alitoka akiwa na goli 3, na msimu mwenzie na goli 4 pia Messi ambaye leo anapapatuana. Kwa hiyo inawezekana
Kwa kutoka msimu uliopita na msimu wameachieve, tunasema wamepanda.
kwa hiyo inawezekana ndio tukashuhudia matatizo mengi kwenye Juve.
Wameachieve goli moja moja.
Tunategemea Pirlo sijui nini atawaambia mabosi ambao wameweka hela nyingi, Ronaldo analipa hela nyingi sana kumtoa hatua hii, maana yake unanyima pia klabu fursa ya kibiashara. Kwangu mimi naamini Porto walikuwa na usiku imara wa kukumbukwa sana, walipambana sana, walijitolea. Ball possession ilifika 71 kwa 29.
Haraka haraka Dortmund na Sevilla.
Bwana, jana Dortmund akiwa uwanja nyumbani kutoka kufungwa na Bayern kwenye ligi. Tunakumbuka walipigwa 3-2. 4-2, lakini jana tumeona wanapata sare ya goli 2-2 dhidi ya Sevilla.
4-2.
Sevilla walijaribu kufanya kila kitu ili kupata matokeo, lakini Sevilla inaonekana maeneo yao ni Europa League. 2-2 na waondoa Haaland Anapiga goli 2, anafikisha goli 10, yeye ndio top scorer mpaka sasa UEFA Champions League, na anakosa penalti moja.
Yeah. Na anakosa penalti moja.
Ina maana angefikisha goli 11, wakati Messi na Ronaldo goli 4 4, Haaland na goli 10.
10.
Na nadhani amemwacha Lewandowski kwenye hicho kifungu.
Ya, kwa sababu angalia wanaofuata wana 6-6, yupo Rashford, yuko Europa League kiungo na goli 6. Mbappe na goli 5. Unaweza kuona hata Mbappe mwenyewe leo anabidi avute soksi.
Na goli tano, na goli tano katika goli tano ni mechi moja amefunga.
3 kawafunga FC Barcelona goli 3-0.
Tukiwa tunamalizia malizia, Salma Rashid Mohomba, michezo ya leo.
Sawa.
FC Barcelona dhidi ya PSG dhidi ya FC Barcelona na Leipzig dhidi ya Liverpool.
PSG na Barcelona. Liverpool.
Liverpool akiwa nyumbani
Liverpool dhidi ya na Leipzig.
Liverpool na Leipzig.
Tunaenda kutarajia kuona michezo ya namna gani na itakuwa na ushindani kiasi gani, ukizingatia Barcelona ameshafungwa goli 4. Kwa hiyo watu wengi wanaamini safari ya Barcelona ndio inaishia hapa, lakini wenyewe wanaamini maajabu walioyafanya mwaka juzi anaweza katokea na mwaka huu.
4-1 amekula.
Kwanza michezo migumu kama ninavyozungumza, PSG Paris Saint-Germain ilifanikiwa kupata 4, ushindi wa goli 4-1 mbele
Naam.
Kwa moja.
ya Barcelona. Na mechi hii ilikuwa ugenini. Just imagine PSG wanapata goli 4.
Ugenini.
Ugenini tena Hispania.
4, sio mchezo.
Hispania na inawekwa rekodi ya Kylian Mbappe tokea mwaka 96 ndio mchezaji wa
4 nyingi sana ugenini. Kwa hiyo leo
Ambao Andriy Shevchenko alifunga goli 3 pale Camp Nou.
kwanza ambaye baada ya hapo ndio mchezaji wa kwanza anayetoka nje ya Barcelona kwenda kufunga hat-trick kwenye uwanja ule.
Sawa, kwa hiyo walifunga hizi goli 4 wakiwa ugenini na leo wanakuwa nyumbani. Tunasema maeneo ya kujidai, uwanja ambao wameuzoea. Kwa hiyo mechi itakuwa sio rahisi kwa pande zote mbili kwa sababu Barcelona amepata goli moja katika mchezo uliopita. Kwa hiyo leo ana kila sababu ya kujitafuta ili arudi katika sehemu yake, huku Paris Saint-Germain na yeye akiwa anamwambia subiri na mimi nina jambo langu hapa. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anajitafuta kujiweka sawa kwa namna moja ama nyingine.
Leipzig dhidi ya Liverpool.
Leipzig dhidi ya Liverpool
Mchezo wa kwanza Liverpool ameshinda goli 2.
Hawa Wajerumani unajua walipigwa 2 unajua.
Ya, mchezo wa kwanza
Walipigwa
2-2.
Liverpool ameshinda goli 2.
2.
Liverpool ameonekana akiwa anasuasua kwenye ligi, lakini kwenye Champions League ameonekana si haba.
Na yuko vizuri kweli kwa sababu naikumbukwa yani tungeomba Mungu sana RB Leipzig angepigwa na Manchester, tungeona Manchester Liverpool hapa. Kipindi kile kwenye makundi kama angetoboa. Kwa hiyo ni mechi nzuri nyingine.
Bana, natamani tuendelee tupige stori nyingi, lakini muda umekuwa sio rafiki, muda sio rafiki kwangu, na sisi tunanyanyuka hapa tunakwenda uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Mkapa.
Mbona umetaradad?
Tunataka tutakuletea kila kinachojiri kwenye engo ile pale. Mimi niendelee kusisitiza usahau kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa na kila tunachokuwa tumekuwekea kwa ajili ya habari. Mimi ni Abu Ramadhani. Unaweza ukanipata Abu_Ramadhani 99 Instagram, Abu Ramadhani Facebook na Twitter, tunaweza tukapiga story nyingi huko. Isike Peter Freddy Facebook, Twitter, Instagram unaweza ukampata huko. Lakini Pisi ya Mbagala, pisi kali kabisa, Salma Rashid Mohomba unaweza ukampata kwa jina la Salma Mohomba Instagram huko, mnaye mkaongea vitu vingi sana.
Mna matatizo je?
Pia usisahau page yetu mama ya Instagram kwa maana kwa jina la @BonaTV, na hapo unaweza ukaongea na sisi vitu vingi sana huko. Dakika moja tunaomba kule kwa makameramani wangu. Salma, mchezo wa Simba na Tanzania Prison, kwako nani anashinda?
Ndio. 50-50 hiyo.
50-50, hujaniambia nani anashinda ama nini?
Ina maana sare au?
Sare.
Sare hapo umeweka sawa. Liverpool dhidi ya Leipzig.
Liverpool Leipzig. Shekhe. 50-50.
Sare ya pili.
50 kwa 50 nawe sare ya pili. FC Barcelona, PSG dhidi ya FC Barcelona.
PSG bwana ashinde kama vile.
PSG anashinda. Kwa hiyo mechi zake zote mbili, kwa wale watu wangu wa mikeka mnaweza mkamfuata Salma kama atawalisha. Kesho mimi nitawaelekeza mpaka
Mimi mkeka wangu sijawahi kuchana alafu.
mfike ofisini aje walipe hela zenu. Isike Peter Freddy, Tanzania, Simba dhidi ya Tanzania Prison.
Naam. Simba anashinda.
Simba anashinda. Leipzig dhidi ya Liverpool.
Liverpool anashinda.
Liverpool. FC Barcelona, PSG FC Barcelona.
PSG na
Barcelona anashinda lakini anatoka.
Barcelona anashinda lakini anatoka.
Lakini anatoka.
Ni huo ni utabiri wa Isike Peter Freddy na Salma Rashid Mohomba. Ukiniuliza mimi nitakwambia njoo kwenye peji yangu kwanza, ndo tunaweza tukapiga story nyingi. Nyuma ya kamera mtu mbaya kabisa Drew Badman na Badman Chizi ndio wakiwa wanasaidiana kwenye eneo hili hapo.
Wacha we.
Mimi naweza kusema kwa sasa tumefikia tamati, ila baki na sisi kwa sababu sisi ndio nyumba ya burudani.